Jina naitwa Doreen David Moshi, ni mfanyakazi katika kituo cha afya Kivulini Maternity Centre. Namshukuru Mungu toka kituo kimezinduliwa rasmi 2018, nimebahatika kufanya kazi hapa mpaka leo hii. Lakini toka tumeanza huduma hii ya mama na mtoto kuanzia 2018, tulikutana na changamoto nyingi. Na changamoto mojawapo ambayo tulikuta ni kwamba wamama wengi wanabeba ujauzito, lakini mwisho wa siku wanakuwa hawajajiandaa ni sehemu gani ya kujifungulia. Lakini wengine pia changamoto kubwa sana ambayo ilituletea mpaka tukapata chimbuko la kufikiri kwamba tupate sehemu ya mama kusubiria kujifungua, tuliona kwamba mama wengi wanatokea mbali, na mfano mzuri ni kwamba chimbuko hasa la hii nyumba ya leo ya hii maternity waiting home, tulifikiri kwamba huyu mama alikuja, ilikuwa ni mimba ya 4 na amezaa mara 3, lakini katika uzazi uliotangulia hakubahatika kupata mtoto hata mmoja. Ila pale tulipomuuliza kwamba tatizo ni nini, alituambia kwamba mimi sijui, lakini nafika kwenye kituo cha afya naambia mtoto anacheza vizuri, baada ya kujifungua tu mtoto anatoka kwamba hayuko hai. Tukajaribu kudadisi kwa undani zaidi, lakini hatukupata jibu. Ila kwa bahati nzuri alibahatika kuanza kliniki kwetu toka mimba ikiwa na wiki 12. Kwa hiyo tuliendelea kumuona kila baada ya wiki 2 tunamuona kliniki. Lakini kwa bahati nzuri ilipofika wiki ya 28 tulifanya ultrasound, na baada ya kufanya ultrasound, kwa wale wataalamu wanaelewa kwamba unaona kitu kwamba kitovu kimetangulia, yani cord presentation. Kwa maana hiyo ikatupa sisi kwamba huyu mama inawezekana alikuwa na cord presentation, lakini mwisho wa siku anapata cord prolapse, kwa hiyo mtoto anafariki. Kwa hiyo tulivyogundua hivyo, tukaamua kumweka huyu mama ndani ya kituo chetu cha Maternity Center kwa muda wote kuanzia wiki ya 32 tukiwa tunaendelea kumwangalia kwa karibu, na mpaka ilipofika wiki ya 39 tukiwa tunaweka kwamba mtoto amekomaa na yuko vizuri, hana shida. Tulifanya pia ultrasound baada ya hapo, lakini tukagundua kwamba ni kweli ilikuwa ni kitovu kimetangulia, ni cord presentation. Kwa hiyo mama tulimwandaa kwa ajili ya operation, na bahati nzuri alibahatika kupata mtoto, na huyu mama alirejea katika familia yake akiwa na furaha, akiwa na tabasamu la kutosha baada ya kupoteza watoto watatu nyuma. Kwa hiyo kuanzia hapo tuliweza kuongea na mwanzilishi wetu, mkurugenzi ambaye ni founder wa Maternity Health Center. Tukamweleza baadhi ya changamoto tunazokutana nazo ni moja kama hii hapa, lakini pia nyingine wamama wengi wanaishi labda kilomita 200, 300 kutoka hapa, na wanakuja wengi wanatokea Nanja, wengine wanatokea huko Meserani ya juu, sehemu mbalimbali huko. Kwa hiyo tulivyoongea naye, bahati nzuri anasikiliza na anaelewa na anakubali, na akaona kweli hii ni tatizo, kwa hiyo tujitahidi kutatua hili tatizo. Akauliza, mnataka kufanya nini? Mnafikiri tufanyeje ili kuwasaidia hawa wamama? Kwanza alifikiri kwamba labda tuende kwenye vile vituo vya karibu wale wamama wanakopatia huduma, labda tutoe msaada mbalimbali, lakini tukamwambia hapana, tunafikiri kwamba kama tukiwa na maternity waiting home kwa wale wamama wote ambao tumewascreen kuanzia RCH wa mwanzoni wakiwa na mimba changa, inakuwa ni rahisi sisi kuendelea kuwaweka hapa na kuangalia mpaka pale watakapojifungua. Basi naye akapenda lile wazo na akasema atalifanyia kazi, atafuta wafadhili. Bahati nzuri kwa leo kama mnavyoona, neema ya pekee ametuwezesha, wale wafadhili wametusaidia, na pia tumeweza kujenga hili jengo ambalo linachukua mama 20, jumla ya mama 20. Kwa hiyo ni matazamio yetu kwamba wale wamama wote wanaotokea vituo vya mbali, kwa sababu watakuwa wanakuja kwenye kliniki zetu, tukishagundua kwamba huyu mama ni wa hali ya hatari, tutapanga kwamba huyu anatakiwa akae kwa kusubiria kujifungua au huyu anahitaji maandalizi mapema sana ili aweze kupata mtoto wake.